Naam, hatimaye tena kwa mara nyingine ndani ya nyumba nikikualika katika sehemu ya kwanza kigongo safi kabisa wanaita Grand Prince, ni sambamba na Professional. Kama kawaida ni bonge moja ya picha ukweli sana. Nikaribishe sana sana tu, nikuombe tuambatane pamoja mwanzo mpaka mwisho katika 0715269900 popote pale ulipo ndani na nje mipaka ya Tanzania unatupata vema kabisa kupitia namba hiyo hapo. Professional Entertainment, mabingwa burudani, mabingwa vigongo vikali nyakati zote tunazidi kuwakilisha. Tunapatikana Kariakoo Agrey na Likoma, ambapo kila siku ya Jumatatu unapata vigongo vipya, movie zote kali za kijanja. Lakini pia Kigamboni, Tungi Magengeni kwa Shani pale tunapatikana Professional Entertainment, bila kusahau Tungi Kona tukiwakilishwa na mtaalamu anamuita Juma. Lakini pia Vijibweni mitaa ya Maputo pale tunawakilishwa na mtaalamu wa ukweli sana anamuita Steve. Usiache kumtembelea pia mtaalamu kali sana kinoma noma anamuita Frank the Main Point Network, anawakilisha pande za Mbagala za KM karibu kabisa na Ruiza Pharmacy. Bila kusahau Zanzibar tunawakilishwa na Baadaye Media, lakini pia Mangaka tunawakilishwa na mkali anamuita Sadiki ma DVD. Sehemu ya kwanza hii hapa, Grand Prince Drawing Love. Katika utangulizi tu, hii ni picha yenye kisa cha kusisimua mno inayoelezea uhasama mzito baina ya vijana wawili ambao ni maprince, kipenda waweza ita Grand Princes. Wa kwanza wanamuita Yun Sang ama Li Hui, lakini wa pili wanamuita Jing Yang ama Li Kang. Ugomvi wao ulikuwa unasababishwa na mambo kadha wa kadha, ikiwemo kisa kizito sana cha mapenzi na binti mmoja ambaye alitokea kumpenda wawili kwa wakati mmoja. Tuambatane pamoja mwanzo mwisho katika kitu hiki hapa nakiita Grand Prince, na hii hapa ndo sehemu ya kwanza. Basi tunaanzia maeneo kama haya hapa. Ilikuwa ni kipindi chenye barafu kali mno, yaani wakati wa baridi kali mpaka barafu zinatiririka kutoka mawinguni. Hali ilikuwa ni hatari, usipokuwa na koti ama sweta, basi maisha yanaweza kuwa ni magumu sana kwako. Leo tunakutana vijana watatu, wawili wa kiume na mmoja akiwa ni wa kike. Hawa ni wakina nani hatujui, wanatokea wapi na ni yapi ambayo yamewakuta mpaka ukajikuta katika mazingira kama haya. Hilo pia bado ni fumbo. Walijitahidi, safari inaonekana ilikuwa ni ndefu, walivuka milima na mabonde. Walipofika hapa walisikia kelele, lakini kumbe alikuwa ni sungula, na vile ambavyo walikuwa na njaa. Wa kwanza anavuta mshale, lakini mwingine akaona unamchelewesha, piga kisu akawa amempata. Watu wana njaa, alafu mpaka uvute mshale saa ngapi? Sungula huyu hapa, jamani, tumempata. Walifurahi mno, waliwasha moto na moja kwa moja wakawa wamebahatika kupata chakula. Inaonekana ni muda mrefu hawajapata chakula kabisa, kwa hivyo walikuwa na njaa mno. Huyu ni mkale unamuita Jung Sang, ukipenda unamuita Li Hui, ambaye ni Grand Prince, yani ni mdogo wake na mfalme. Ni Kwa kipindi kirefu tu watu wamekuwa wakiamini kama alishakufa huyu jamaa, sijui ni yapi ambayo alimpataga, lakini kumbe mkali Yung Sang yuko hai kabisa. Sasa baada ya safari ya muda mrefu, hatimaye waliamua kuingia mjini, wanaelekea kwenye jumba la kifalme. Lakini kulikuwa na sheria kali mno, sio rahisi sana kuingia mpaka kuwe na kibali maalum kinachoweza kuruhusu wewe kuingia ndani ya jumba la kifalme. Lakini wakati huo inaonekana kuna purupushani za hapa na pale, bila shaka ni kwa sababu hali ya mfalme ni mbaya. Anapatiwa dawa mfalme maskini.
아빠 마마.
Lakini wakati huo katoto ka mfalme kanasema, baba,
주상의 환우가 새어나가서
mama mfalme Devi mama anawapa maagizo wale wasaidizi kwamba hairuhusiwi kwa mtu yoyote kuvujisha taarifa kwamba mfalme hali yake ni mbaya.
특별히
Yoyote yule atakayevujisha siri hii atakufa.
아빠 마마.
Katoto ka mfalme maskini, katoto ka pekee, anasema baba, baba yuko pale kitandani, yuko hoi.
그래도 몇 년간 이렇게 버텨주셨는데
Jamani, amevumilia kwa miaka sasa.
할 것이다.
Anasema mfalme lazima ataamka tena.
저리 어린데
Crown Prince bado mdogo, mnawezi kumwacha mapema hii.
할 것이다.
Lazima ataamka tena mfalme. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba yule mwanamke aliyepewa maagizo kwamba ahakikishe habari hazivuji kwamba hali ya mfalme ni mbaya, ndo huyo anayekuja na kutoa taarifa hizo.
명례군.
Alimpatia ujumbe huyo binti ambaye ni court lady, akamwagiza kuelekea katika nyumba ya prince mwingine, Grand Prince ambaye wanamuita Jingyan, kipendo wanamuita Likang.
길을 비켜라.
Lakini wakati huo sasa Prince Yungsang kafika pale getini, anaomba kuingia.
나 이거
Hawamtambui kwa sababu ni muda mrefu ameota mandevu na nini, ni ngumu sana hata kumtambua.
방나발을 불 거면
Walinzi wanamwambia hebu poteeni hapa, leteni kitambulisho basi kama kweli mnaruhusu kuingia.
이제 와서 은성대군 타령이냐?
Sasa msiongelee habari za Prince Yusang, alishakufa muda mrefu.
마마.
Jamani, mstaarabu sana. Walipomzuia kuingia akasema basi tuondoke.
상선이나
Lakini sasa wanakukatazaje wakati wewe ni prince kabisa?
나 마마.
Sio muite hata court lady yoyote akisha kuona atakutambua. Lakini askari hata hivyo hawakuridhika, wakaja kumzuia.
문
Nimefika mnatuharasi, mnataka kuingia alafu mnaondoka hivi hivi.
열어라.
Haiwezekani bana.
속을 거짓
Lazima tuwakamate tuwachape vizuri, mseme kwa nini mlitaka kuingia wakati hamuhusiki hapa.
끌고 가라.
Kamata watu. Eh bwana. Nani sasa anayekubali kunyanyaswa kizembe? Kipo kumekucha. Haya sasa. Aha. Je. Vitu. Binti anataka kumalizia, kaambiwa hapana, mwache. Walifanya kuwapiga tu lakini sio kuwaua. Katio kale kabinti kalikotumwa kupeleka ujumbe nje ya jumba la kifalme. Fika hapa akakuta watu wanagombana, akajifunika tu uso, huyo akapita zake kushoto. Huku sasa askari ndani ya jumba la kifalme baada ya kusikia purupushani, si ndo wanakuja wengi zaidi. Kabidi sasa prince na watu wake wakimbie, maana akikamatwa itakuwa hatari. Basi lakini yule binti aliyetumwa sasa alileta ujumbe moja kwa moja mpaka kwa prince wanamuita Jingyan. Huyu hapa ni kwamba akitoka tu mfalme, yeye ndo anafuata, mdogo wa mfalme. Taarifa kuhusiana na ugonjwa wa mfalme.
수고했네. 돌아갈 때도 조심.
Binti alikabidhiwa pesa pale, akaambiwa umefanya kazi nzuri sana, kuwa makini uendako.
Yaani kwa kifupi anamtakia safari njema. Jamaa huyo analetewa hii taarifa kwa sababu kwa muda mrefu sana alikuwa anatamani kurithi kile kiti cha ufalme. Kama jinsi ambavyo unajua kale ka Crown Prince bado kadogo sana, kale katoto ka mfalme. Kwa hiyo anahisi pengine mfalme akifa mapema itakuwa ni nafasi kwa yeye kupata kiti cha ufalme. Binti wakati anarudi kufika hapa, kaona ngoja nikague nimepewa shilingi ngapi, saa ngapi wasimteke. Huku Jing Yang baada ya kusoma ule ujumbe akaamua kuwasha moto, akateketeza kabisa ili kuondoa ushahidi.
주상전하와 사람들이 반입니다.
어쩌시랍니까? 주상 전하의 환우가 깊으신데 대감과 종친들
Maongezi yanaendelea kuhusiana na hali ya mfalme, na maana
혹여라도 때를
endapo atabahatisha kuingia ndani ya jumba la kifalme kabla mfalme hajafa, mfalme anaweza kutoa statement ambayo itamkabidhi yeye madaraka.
받아내시면
Ila cha msingi ni kwamba lazima aingie ndani ya jumba la kifalme kabla mfalme hajakata moto, hajafa.
오라버니께서는 호판
Tofauti na hapa, akikuta mfalme ameshakufa, na maana madaraka anaweza akamwachia mtu mwingine. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Devi mama ambaye ni mama mfalme pamoja na huyu prince pamoja na yule prince mwingine ambaye wanamuita Yung Sang alishamkataza kabisa Prince Jing Yang kuingia ndani ya jumba la kifalme, na ndio maana hakutaka hata hizo taarifa za ugonjwa wa mfalme ziweze kuvuja nje ya jumba la kifalme.
관복을 올리지.
Basi leo hii kuna binti fulani wanamuita Jang Hyun, ni mgeni ambaye amefika katika nyumba ya Prince Jing Yang. Binti amekuja anahitaji kuonana na Prince.
종친이 월령군이 상담을 넣으셨습니다.
Anafika anamwambia ise, Oyonga anahitaji kunioa,
대군의 중신이라 들었습니다.
naomba basi unisaidie angalau uniondoe katika hiki kitanzi, kwa sababu sitaki kabisa kuolewa naye.
다른 신랑감을 원한 게 아니었소.
Ambia sasa, mimi nilitaka nikuoe ukakataa.
대체 무슨 말씀이시?
Sasa hivi Oyonga anataka kuoe pia hutaki.
넓은 아량으로 다른 선택지를 준 것인데.
말입니까?
Oyonga ni miongoni mwa watu katika familia ya kifalme, yaani yeye ni binamu yake na huyu prince.
돌아오. 인정을 하시지요.
동생을 사지로 밀어넣은 것도
Sasa binti hataki kuolewa na Oyonga kwa sababu alikuwa mchumba wa Prince Yungsang, lakini kwa bahati mbaya Prince Yungsang inasemekana alishakufa, japokuwa sisi tunajua yuko hai. Kwa hiyo binti amekuja angalau kwa shemeji yake, kaka wa Prince Yungsang, kumwomba msaidie, maana binti analazimika.
좀이시